Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kijembe kingine kwa Official Lyinn, back from her presence to Chibu Dangote. Unaambiwa Official Lyinn mara baada ya Kanyaga kutolewa, yeye ameamua kutupa kijembe moja kwa moja kwa mhusika ambaye hajamtaja, lakini watu wamejiongeza wakasema hiki kitakuwa kimeenda kwa the CEO Chibu Dangote, mmiliki wa Wasafi Media, lakini pia moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisimamia kazi zote ambazo zimekuwa zikiendeshwa pale Wasafi FM. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Lakini kama ndo kwanza kabisa pia umeona alama ya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, make sure umekibonyeza ili endelee kujipatia update zote mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, namna ambavyo Official Lyinn ameamua kutupa hiki kijembe kwa Chibu Dangote, na kama wewe ulikuwa bado hujaiona, basi this is the right time, the right price kuhakikisha kwamba unashuhudia kila ambacho kimeongelewa, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Official Lyinn ameandika, na wenye vibamia wote kanyaga, na wenye vibamia wote kanyaga. Mara baada ya kuandika hivyo ambavyo ameandika, amesindikiza na maneno ambayo ni emoji kama sita ambazo zilikuwa zinachekelea, lakini mwisho wa siku watu wamejiongeza wakasema hiki kilikuwa ni kijembe kwa Chibu Dangote na sio mwingine. Sasa swali ni kwamba je, ni kweli Chibu Dangote yuko ambavyo Official Lyinn ameongea? We don't know about that and we don't wanna judge it in deep. Bwana, kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama ya kengele kwa sababu story ni nyingi zaidi town, na kila story nitahakikisha kwamba inakufikia kwa wakati na hakuna ambacho kinakupita. Has Billion, that is my name, I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.